Kwa wanawake kuna matatizo mnayakaribisha wenyewe, inabidi mfike hatua muogope Mwenyezi Mungu. Baadhi yenu utakapokuwa ndani ya ndoa kisha ukawa unachati na mwanaume ambaye si halali kwako, bila shaka utakuwa unakaribisha tatizo ambalo ungeweza kuliepuka, kwani baadhi ya wanaume hawana pa kulemea. Hata ukimwambia wewe ni mke wa mtu, ndio anazidi kuwa king'ang'anizi. Ukiwa unazungumza mazungumzo ya kuamsha hisia, mwisho unajikuta unatamani zaidi kuwa mtandaoni kuliko kuwa na mwenzi wako wa halali. Mara unajikuta unapanga mbinu za kuisaliti ndoa yako badala ya kujenga mbinu za kuboresha ndoa yako. Epuka sana mazungumzo ya kipuuzi na mwanaume ambaye sio jinsi yako, kwani atakuharibia ndoa yako na wala hata kuoa. Jiheshimu na heshimu ndoa yako, kwani ndoa ni kitu cha thamani sana. Kamwe usiyumbishwe na maneno ya nje kisa amekwambia ukiachwa atakuoa. Acha uachike, my friend, ndio utajua kumpoteza mwanaume wa ndoa inaumiza sana. Subscribe YouTube channel yangu Ezekia Mtia Moyo.